Hiyo hatuwezi kusahau. Ni lazima wale watu wa Mlolongo waliuawa, ni lazima haki ifanyike kwa sababu ya kupoteza maisha kiholela, kwa sababu makosa yao ni kwamba alikuwa anabeba chupa ya maji, anabeba simu na anabeba bendera ya Kenya. Hiyo ni makosa kweli?
Hi my people, I hope you guys are doing well and thank you for coming back to this channel. Na wale ambao hawajaweza kujiunga nasi, kindly subscribe. Habari zinazotufikia ni kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliweza kutoa wito kwa serikali kuweza kuunda tume huru ya uchunguzi kuhusu mauaji ya kiholela na utekaji nyara unaoendelea nchini, hususan katika maeneo ya Mlolongo. Akiwa maeneo ya Mlolongo, Kalonzo Musyoka aliweza kuhakikishia watu na kuwakumbusha kwamba wasiweze kuwa watu wa kuuziwa uoga.
Mlolongo tunajua Kenya nzima iko hapa, si ni kweli? Hapa kuna Wakisii, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, Kenya nzima iko, hata Waria wako hapa, si ni kweli? Kwa hivyo safari hii tusiuziwe uoga. Wangapi wanasema tumekataa kuuziwa uoga? Wangapi wanasema Ruto must go? Alafu tunajipanga vilivyo.
They should not fear anybody. Watu wasiwe ni watu ambao hawataki kujipigania haki zao. Kiongozi wa Wiper aliweza kuongelelea masuala ambayo pia aliyekuwa jaji mkuu David Maraga aliweza kuzungumzia, huku akielezea masikitiko yake kuhusu vifo vya vijana, mmoja wao akiwa Martin Mwau na Justus Mutumwa Musyimi, ambao walipatikana wameuawa baada ya kutekwa nyara huko maeneo ya Mlolongo hapo awali. Mauaji na utekaji nyara wa kiholela limekuwa ni suala ambalo linaumiza wazazi wa Kenya na hata watu wengine ambao hawako Kenya, kwa sababu ni vitendo ambavyo it can be stopped by the government and by the people. So it's funny enough that haya yote yanatekelezwa na serikali. It's something that needs to stop. Kalonzo aliweza pia kuwashukuru wakazi wa Makutano Junction na Mlolongo kwa kumuunga mkono kwa ile the Machakos Declaration ambayo ilionekana kuwa na mafanikio makubwa. Kalonzo ambaye sasa wameungana na Rigathi Gachagua na wameweza kutangaza kwamba hivi karibuni watamleta Matiang'i ndani ili wawe na mwelekeo na ratiba ambayo itaweza kumuondoa William Ruto serikalini. Ukumbuke suala hili la mauaji ya kiholela pia limeweza kuguzwa na Justin Muturi ambaye aliweza kusimama na ukweli kwa kukashifu serikali kwa yale mambo ambayo yanafanya katika kutekeleza ama kuteka vijana wadogo nyara, hususan kijana wake aliweza kutekwa nyara. Ni suala ambalo lilimuuma na he stood with that truth. At the end of the day he was sent out of the government for standing by the truth. Suala hili la utekaji nyara na vifo vya kiholela kwa vijana ambao wamesimama kupigania haki ya nchi litaisha lini? Litaisha lini ingawa ikiwa tutaendelea kuuziwa uoga? Kalonzo pia aliweza kugusia suala la Butere Girls ambapo serikali ilionekana kuwa na uoga to an extent of sending troops of police officers to ensure that these kids don't showcase their play.
Inaonyesha ni uoga gani serikali ambayo tunayo inayo ili kuzima wale ambao wanataka kusensitize the community ama kuelimisha jamii jinsi ambavyo serikali ina uovu mkubwa zaidi. Mtazamaji wangu, najua una hisia tofauti, najua una hasira zako kuhusu serikali hii ambayo inatuuzia uoga, serikali hii ambayo inatufinya tusiwe na sauti ya kuzungumza, serikali ambayo inanyamazisha hadi watoto wadogo, kisasi ambacho kinamea ili kesho tuweze kurekebisha yale maozo na maovu ambayo yako katika serikali ya Kenya. Ni jukumu langu na lako kusimama tusiuziwe uoga, ili tuweze kukomboa nchi yetu, tuweze kujipigania, tuweze kujitetea, ili tuweze kuhakikisha kwamba swala la uuaji limekamilisha kabisa na halizungumziwi katika serikali ya Kenya.